History ya Kioko kwani kunaendaje? Mbona celebrities wamenyamaza ama kamba celebrities ama wale watu bigi bigi mbona wamenyamaza? Like as in mnangoja huyu msee acommit suicide then muongelee ama juu huyu msee amekuwa akilia the whole of this week, hajalipwa around 19 million. That's a lot of money. Now mbona county government una nini Machakos hawajaongelea hii story? Like I think there is something which is not adding up there. Okay, anaweza kuwa anadaiwa, anaweza kuwa wana nini, anadai county government of Machakos, but sasa alipitia the right channel kusecure hiyo tender? That's one. As in alifollow procedures. Juu kama kufollow procedures, that's like ni kama kuchota maji na gunia, haiwezi work. Though hata imesha kuja public domain, but sasa kusecure tender in a county government, nimeonanga hapa Nairobi, you have to follow the legal procedures. Lazima ukuwe na mambo ya umeenda kotini, umefollow sheria za county, ndio ukishapewa hiyo tender, then inakuwa rahisi kama usipolipwa, then kuna kitu unaifuatilia, utalipwa na nini kupitia court orders ama sheria za county vile ziko. Lakini ukiangalia historia ya Kioko ni kama Kioko hakufuatilia nini procedures, kama ni ukweli hiyo nini hajalipwa hiyo 19 million. Juu vile iko sahihi, Kioko ameongea the whole week. Kioko is a public figure. Huwezi niambia county government official ama the governor in herself hawezi kubali kitu kama hiyo iongelewe day 1, day 2, day 3, day 4 na wamenyamaza. I think kuna shida mahali hapo. Watu unajuanga kama msee ameni hajalipwa na county ama any institution, huwa ikiwekwa public unapatanga hiyo place institution wanaanza kufuatilia story ama wanakuambia enda kotini hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona hii ya Kioko watu wamenyamaza hivi? Even celebrities. Imagine Kioko akipost kitu sahihi kuhusu hiyo story, unapata celebrities wanakuja kwa comments, wanamwambia Kioko, hii story iko sad, Kioko itakuwa sawa, sio Kioko sijui nini. Lakini mbona wapostiki kwa page zao? Obvious, tunajua kuna wenye wanafanya kazi na county government of Machakos, so watakange kuharibu jina nini, lakini si ndio mupost tu online tu kwa page zenu, hata mseme tu county government lipeni Kioko, vitu kama hizo nini. Mimi naona ni kama kuna vitu hatujui. In 8-1 Kioko, juu ukiangalia hizo madocuments sioni jina ya Kioko. Though hizo mabarua Kioko ako nayo, ana claim yeye ako na majina hapo hivyo. Ukiangalia yenye imewekwa online, jina ya Kioko haiko. So it 8-1 Kioko alitumia mtu mwingine kusecure hiyo tender kwa sababu yeye ni public figure, kwa anataka anything nini na online. Yeah, that's number one. Of which si yeye ndo anafaa kuclaim, ni huyo mtu mwenye alitumia jina yake kuclaim. Hiyo hatujui. Number 2, either Kioko alitumia backdoor kusecure hiyo tender. Yes, mnajua tu kutumia backdoor lazima kuwe na rules, terms and conditions za backdoor. Na backdoor unapatanga saa zingine most of the time 98% huwa zina fail, na zikifail huwa unanyamaza, inakunywa maji. So either alitumia mtu mwingine kusecure hiyo tender ama alitumia backdoor. Backdoor kuna kuwa na mambo yake. Backdoor, huu una promise msee maybe county government officials na kickbacks. Like if I get this tender, do fulani fulani fulani, unakula do fulani fulani. Ha? Na ukisha secure hivyo, huwa hiyo tender inaendanga huko, mwenye umesecure na yeye lazima aende asecure na finance staff, county official nini, na unapatanga huko kuna moja inaenda kivyake. Na kuna moja anaweza kata hizo staff.
Na huwa inakataliwa sasa ile process ishaanza job. Maybe usha secure, unaambiwa, "Hey, piga tu shughuli nini bro. Hey, mimi nitamalizana na huko." Unapiga shughuli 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 kuelekea kumaliza, ule anataka kusecure do kwa nini kwa ofisi, anaambiwa kwa nini ulifanya hivyo? So ni vitu zinakaa hivyo kwa sababu ikifail na umetumia backdoor, huo vitu mbili, you are defaming a county na umevunja sheria na kuharibu tena, wewe ni public figure, umeharibia governor jina, umeharibia county government jina, umeharibia workers jina, so you'll end up paying a lot of damages. Number two, kitu mambo ya backdoor ikifail huwa inakuanga inakunywa tu maji. Sasa hatuwezi kusaidia mambo ya sasa ishakuja public domain. Sasa hatuwezi tutakusaidia aje sasa? Juu au kufuata sheria. Kusecure hiyo tender au kufuata sheria. And I think that's why county government of Machakos wako reluctant hivyo juu wanajua hakuna kitu utafanya so long as wewe ulitumia mambo ya backdoor ama nini nini, it's okay. Aya, ya mwisho, kama ni ukweli alifuata hizo stuff zote, like what's wrong with county government of Machakos? Like kama huyu msee ni public figure na mnamtesa hivi, mnampeleka hivi hivi, imagine sasa kama mwananchi mwenye ana nini, ana following hivyo, eh? This guy is a celebrity. He can make a call to any public figure, any other. He can even make a call to State House. Na anateswa hivi. Ha? Sasa imagine mtu mwenye hana hata jina na amefanya tenda na government. Yaani, ha? Kumbe ni ukweli hii story nasikianga ukifanya any agreement with the government, you just prepare yourself. Huh? Especially hizi county government, hizi ma procurement stuff, you are supplying what? Una supply, una supply. You just prepare yourself. But sasa celebrities hawaongei, sijui kwa nini. Maybe kuna kitu Kioko hajatuambia. Swali Nairobi Gossip wamemsaidia Kioko. Sasa sijui wengine kunaendaje. 19 million. 19 million. Mimi hata sijalipa rent. Huyu mzee anda sasa kuuza gari asaidie mahali alikuwa anafaa kusaidia na hiyo do. Can someone help this guy? Anataka kuuza gari yake. Sisi hatusemi ana do ama kuna do. Ile jina ya Kioko ameshaijenganga. Iko juu, iko sawa. So can anyone help this guy before I commit suicide? Tuanze kusema sijui ingeenda hivi, ingeenda hivi. No, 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 no. That's my views anyway.